Asanteni waheshimiwa wabunge na mawaziri kukutana katika bunge letu la sita la Eco School. Namkaribisha Mheshimiwa Shana kwa ajili ya kuombea bunge letu la Eco School. Karibu. Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge kunipa nafasi ya kuombea bunge letu la Eco School. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwe pamoja nasi katika bunge letu la Eco School tutakapokuwa tunajadili masuala mbalimbali ya Eco School. Amina. Tukae. Asanteni waheshimiwa wabunge na mawaziri kukutana katika bunge letu hili la Eco School. Leo bunge letu litahusisha maswali na majibu, maswali kutoka kwa kila jimbo la darasa na majibu kutoka kwa mawaziri. Pia bunge letu litahusisha uboreshaji wa taarifa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura na uhamasishaji wa uchaguzi wa serikali za mtaa. Sasa ni utaratibu wa maswali. Namkaribisha Mheshimiwa mbunge Nurati kwa ajili ya kuuliza swali. Karibu.
Asante ndugu Mheshimiwa Spika, mimi ni mbunge nayewakilisha jimbo la darasa la tatu. Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu. Je, serikali imejipangaje kuhakikisha wale wote wanaostahili kupiga kura wameboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura?
Asante Mheshimiwa mbunge kwa swali. Swali lako litajibiwa na ndugu Mheshimiwa Waziri Masiruri. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kujibu swali kama ifuatavyo. Nashukuru kwa swali zuri. Ni kweli tupo kwenye harakati za uchaguzi wa serikali za mitaa, na katika hali ya serikali imejipanga kutoa elimu kwa wananchi juu ya uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura. Sambamba na hilo, tunatoa matangazo kwenye vyombo vya habari mbalimbali kuhusu zoezi hilo. Asanteni.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa jibu. Namkaribisha Mheshimiwa mbunge Salma kwa ajili ya kuuliza swali.
Asante ndugu Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni mbunge ninayewakilisha jimbo la darasa la tano na swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya wahamiaji au wakimbizi ambao sio Tanzania halali. Je, serikali ina mpango gani kudhibiti wahamiaji au wakimbizi hao ambao hawaandikishwi kwenye daftari la kupiga kura ili kujulikana kama Watanzania halali? Asante.
Asante Mheshimiwa mbunge kwa swali. Swali lako litajibiwa na ndugu Mheshimiwa Yanga Kasimu. Karibu.
Asante ndugu Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Asante ndugu Mheshimiwa Salma kwa swali zuri. Ni kweli nchi yetu ni kimbilio la watu wengi kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Katika daftari la kudumu la mpiga kura linafuatilia sheria zote pamoja na ufuatiliaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Asanteni.
Asante ndugu Mheshimiwa Waziri. Ndugu waheshimiwa, mwenye swali la nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge kunipa nafasi ya kujibu swali. Naomba kuongezea jibu la Mheshimiwa Salma Jumanne. Pia hapa tunashirikiana na mamlaka mbalimbali kama Jeshi la Uhamiaji, RITA pamoja na NIDA katika kufuatilia uhalali wa mpiga kura. Pia tunao viongozi mbalimbali wa sehemu husika kama watendaji wa vijiji. Asanteni. Asante Mheshimiwa Waziri. Namkaribisha Mheshimiwa mbunge Shadia kwa ajili ya kuuliza swali. Karibu.
Asante sana ndugu Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni mbunge anayewakilisha jimbo la darasa la sita. Nauliza swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu. Je, serikali imejipangaje? Mheshimiwa Spika, hadi sasa ninafahamu kuwa wapo wanafunzi wenye umri wa miaka 18. Je, serikali imeamua kuchukua katiba gani ili kuwafikia wanafunzi hao bila kuharibu taratibu?
Asante Mheshimiwa mbunge. Swali lako litajibiwa na ndugu Mheshimiwa Waziri Nuru. Karibu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Shadi Abdalla Zahara kwa kuuliza swali zuri. Serikali inazingatia na kujali haki ya kila raia bila kujali rangi, kabila, dini, rika na jinsia. Katika siku ya kupiga kura, wanafunzi watapewa kipaumbele na kutengewa muda maalum wa kushiriki zoezi hilo. Muda huo wa masomo utafidiwa katika siku nyingine. Asante.
Asante ndugu Mheshimiwa Waziri. Namkaribisha ndugu Mheshimiwa mbunge Omari kwa ajili ya kuuliza swali. Karibu.
Asante sana ndugu Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Mimi ni mbunge nawakilisha jimbo la darasa la nne. Nauliza swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, je, serikali ina mpango wowote kutumia mfumo wa kidigitali kuhakiki taarifa na kuziandika kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ili kuwapa watumishi nafasi ya kuendeleza kufanya kazi na kulijenga taifa?
Asante ndugu Mheshimiwa mbunge kwa swali. Swali lako litajibiwa na ndugu Mheshimiwa Waziri Ashka Nasoro. Karibu.
Asante sana ndugu Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kujibu swali hili. Kwanza nashukuru ndugu Mheshimiwa Omari Sufu kwa kuuliza swali zuri. Ni kweli ndugu Mheshimiwa, mfumo wa kidigitali ni muhimu sana katika kuhifadhia taarifa na Na kurahisisha kazi. Tunatumaini kasi itakuwa bora na kuondosha usumbufu wa Tanzania. Asante.